Serikali ilipoweka mikakati ya kuratibu bei ya mafuta ilitarajiwa kuwa afueni kwa mteja, lakini soko limebadilika sasa.
When the markets are jittery or when there are some other fundamental things which are happening, they cause the prices to change because there is actually a competition there, between buyers and sellers.
Na mikakati hiyo ya kuratibu bei inamwendea kinyume mteja na kumfaidi zaidi msambazaji mafuta na serikali mwenye kupata ushuru.
If we don't adjust the prices to cater for the input costs, then the importation, the companies will not be able to survive, they will not be able to operate, and you can get shortages. Shortages are more expensive than cost. They are more costly than if you are buying at a higher cost.
Kadhalika, taasisi ya uchumi nchini inataka serikali kuunda hazina ya kumlinda mteja na muuzaji kwa jumla.
Kama serikali, ni serikali kuweka hazina maalum. Hazina hii ambayo inaweza tumiwa na wafanyabiashara, wasambazaji, ili wao in case of losses, waweze kutumia fedha kutoka hazina hii ili ku equalize bei ya mafuta.
Aidha, ushuru wa jumla dhidi ya mafuta ya lita shilingi 50 umetajwa kuwa mojawapo ya vikwazo kandoni na mabadiliko ya mataifa yanayozalisha mafuta kukumbwa na ghasia.
Need the two principles together to make a statement that we're going to zero rate tax on the issue of kerosene, and it comes down. 7 shillings is such a huge amount. Maybe they might be able to do that in relatively on super and others, but the point is something must actually be done.
Isabella Kituri, KTN Leo.